Wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Mbalawala manispaa ya Dodoma wameifunga shule hiyo kwa muda usiojulikana kutokana na tatizo la ukosefu wa walimu usioendana na idadi ya wanafunzi.
Shule hiyo ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 900 huku walimu wakiwa watatu tu. Kwa mara nyingine, Shabani Kwaka kutoka Dodoma anatuarifu.
Maamuzi hayo ya wazazi yameibuka katika mkutano wa dharura kati ya wazazi na kamati ya shule ya msingi Mbalawala iliyopo nje kidogo ya manispaa ya Dodoma, mkutano ambao ulilenga kujadili maendeleo ya shule hiyo. Lakini kila mzazi au mlezi aliyesimama kutoa maoni yake, kilio kikubwa kikawa ni ukosefu wa walimu na asilimia kubwa ya wanafunzi kuwa mbumbumbu.
Kwa hiyo kama iko hivi, afisa elimu haijui shule hii, madiwani wapo, mratibu yupo, hawa watoto wapumzike nyumbani. Maana ukipita tu hapa shuleni utakuta watoto wanatagaa tu wanatagaa tu.
Nikiangalia madaftari hayasawishi, kusoma kwenyewe hawajui. Sasa bora tufunge ili tukawafundishe kazi nyumbani.
Kwa kweli bora tufunge shule wakalime, alafu na watoto sasa hivi hawasomi, wanaanza kujihusisha kwenye mapori.
Kwa hiyo sisi wazazi leo tutoe jibu moja, kama kufunga shule basi tufunge.
Akina mama nao hawakuwa nyuma katika swala zima la kukagua madaftari ya watoto, na hapa wakaonyesha hisia zao.
Kuanzia mwezi wa kwanza madaftari hajasahihishwa mpaka leo tumeshika mwezi wa 4. Hawa watoto wanasoma nini? Na
kama haiwezekani basi shule ifungwe ili warudi wakakate hata mikaa tu waambulie.
Mtoto wa darasa la 4 ukimwambia asome hajui kitu. Ni kwa nini? Kwa sababu walimu hawapo.
Diwani wa kata ya Mbalawala Sylvester Mang'ati akasimama mbele ya wananchi wake.
Lakini walimu wale watatu, mimi nilijua ni watatu, kumbe wakaa ni wawili. Nikasubiria kwamba nina walimu 7, wakija watatu na 10. Lakini aliripoti mwalimu mmoja na ndo huyu ameondoka tena.
Punde tu akajitokeza mratibu elimu kata ya Mbalawala Musa Lusaji kutoa majibu kwa wazazi.
Upungufu wa walimu mnaoulalamikia sio wa shule ya msingi Mbalawala peke yake, ni kata nzima ina upungufu, sio wa walimu tu, ina upungufu wa watumishi.
Majibu hayo yakaongeza hasira kwa wazazi na kuamua kugonga kengele ili wanafunzi watoke nje na kutoa maamuzi ya kufunga shule.
Pumzikeni nyumbani mpaka mtakapoletewa walimu. Tutawaambia wazazi, tutawaleta kama tulivyowaleta mpaka sasa. Mnasoma hapa, mnasikia watoto?
Mimi Shabani Kwaka, TBC, makao makuu, Dodoma.